Hayawi hayawi huwa. Karibu sana wana JTM katika tangazo maalum kwa ajili ya ibada ya Jumapili ya wiki hii. Katika Jumapili hii, ikiwa Jumapili ya pili ya mwezi, kama vile ilivyo desturi yetu, kila Jumapili ya pili sisi huwa na meza ya Bwana, yani Holy Communion Service. Na katika Jumapili hii kutakuwa na special Holy Communion Service kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya wewe kubarikiwa na kwa ajili ya wewe kufunguliwa. Kama vile Kristo alisema katika kitabu cha John chapter 6 kuanzia pale verse 47 kwamba whoever believes has everlasting life. Your forefathers ate manna in the desert, yet they died. But here is the bread which a man may eat and not die. Yaani Biblia inasema kwamba hapa ndipo kuna mkate, mkate wa uzima, mkate ambayo yeyote atakayekula ule mkate hata kufa, bali atapokea uzima wa milele. Kwa njia nyingine, uzima wa milele inamaanisha unapokea uzima kwa mwili wako, uzima kwa biashara zako, kwa kazi zako, kwa maisha yako, na sio uzima ambayo sio ya milele, ni uzima ya milele. Inamaanisha yani uzima ambayo haina mwisho. Kwa njia nyingine, yani Mungu anakufungua, anakubariki. Vile Paulo alisema, sio mimi anayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Kwa njia nyingine, katika Jumapili hii, kama vile tumekuwa katika ibada zingine, umeona watu wakipona, watu wakifunguliwa, mashetani zikichomeka, wakati mtu anakula madhabahu katika matumbo za watu zinavunjika, watu wanafunguliwa, mapepo inaondoka, mapepo inachomeka, waganga na wachawi vitu zao zinaisha kwa ajili ya mwili wa Kristo. Maana Yesu Kristo alikuja ili yeyote amwaminie asipotee, bali aupate uzima milele. Naye shetani huja kuharibu, huja kuua na kuangamiza, lakini Kristo alikuja ili tuwe na maisha na tuwe nayo teletele. Na lengo la Holy Communion ni kufungua watu wabarikiwe na waweze kwenda mbinguni, maana lazima yeyote atakaye kwenda mbinguni lazima shiriki meza ya Bwana. Nataka mwenyewe ujionee kama vile watu walipona katika ile mwezi uliopita katika Holy Communion Service. Nataka ujionee ushuhuda na zile deliverance vile watu walipona. Nataka tu usikie mwenyewe ndio ujue kwamba Yesu Kristo ni yule jana, leo, hata milele. Kwa hivyo sikiza na utazame hizo ushuhuda, na najua Mungu atakubariki unapojiandaa roho yako kuja pamoja na marafiki. Njoo na familia yako, tuungane pamoja katika Holy Communion Service hii Jumapili. God bless you. God lift you. Amen.
Permanent. Permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Nilipata ajali miaka 6 iliyopita, lakini sikuwa naweza kuinama, kutembea, na saa hii vile nimekuja hapa na wakati mwingine ukaniombea nasikianga niko sawa.
Uko sawa. The name of Christ. Atembea sasa, uko free. Tembea sasa.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for you, it shall be permanent.
Nilipata accident, nikaumia hii mkono ikavunjika kabisa.
Ikavunjika kabisa.
Kabisa. Nikaenda kwa hosi wakaniambia lazima waweke chuma. Lakini kupitia anointing ya nilikuwa natumia, kasema Mungu ataniponya. Na siku ya leo nilikuwa naamini Mungu ataniponya. Sasa nikitoa hapa saizi, nilikuja nikitoa nasikia uchungu, lakini saizi iko
Yes. Yeah.
Shangwe na nderemo.
Asante Yesu, asante. Asante Yesu. Asante Yesu, asante. Baba, asante Yesu, asante Yesu.
Ambia Yesu asante.
Yesu, asante. Baba, asante Yesu. Asante. Asante Yesu, asante. Yesu kwa wema wako, wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako.
Father, I decree his healing is permanent in Jesus' name.
A 22 years miracle here.
22 years.
Yes.
Aha.
This man is telling me for 22 years, he was not able to walk without limping, Papa. He has been to the hospital, no healing. He's telling me he has used everything, seeking medication. But today, after partaking the Holy Communion, Papa, he can bend, he can squat, he can do everything.
Mbinguni kuna matunda, mbinguni kuna matunda, mbinguni kuna matunda kwa wale waliotubu.
Hakika mbinguni kuna matunda.
Mbinguni kuna matunda.
Wapi?
Mbinguni kuna matunda kwa wale waliotubu.
Hakika Kanaani kuna kupona.
Kanaani kuna kupona.
Tunapona na Yesu.
Kanaani kuna kupona kwa wale waliotubu.
Hakika Kanaani kufunguliwa.
Kanaani kufunguliwa.
Funguliwa.
Kanaani kufunguliwa kwa wale waliotubu.
Hakika Kanaani kukombolewa.
22 year miracle.
Kombolewa.
Kanaani kukombolewa kwa wale waliotubu.
Waliotubu twende. Twende, twende, twende. Tunapona twende. Twende, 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 twende. Twende Kanaani, twende. Kanaani tunapona. Shangilia twende. Hey, hey, hey. Vigelegele twende wote. Hey. Na magonjwa bye. Magonjwa imeisha, imeisha. Na laana bye. Na laana bye. Bye bye.
Miaka mingapi?
22, 22.
22 years miracle. Sipigeni Yesu makofi mazuri.
Amen.
This healing is permanent for you.
Thank you.
Permanent healing in Jesus' name. Ako free.
Apostle, this child has been sickly for more than 2.5 years, sick of diabetes. The mother has been in the US, the child has been treated there, but she never got well. In fact, if you look at her, the child has the medicine here, Apostle. It's here. If she can just lift her hand, you can see. So she has been this way, using this medication for 2.5 years, but no healing.
No healing.
But when you just made the announcement on the TV that today it is a Holy Communion service, this mother flew all the way from the US to come for this service, Papa.
Shangwe na nderemo.
Wacha niimbe, Yesu ameniokoa. Yesu ameniokoa. Kweli. Yesu ameniokoa. Kweli. Yesu ameniokoa. Hakika wacha niimbe, Yesu ameniokoa. Yesu ameokoa maisha yetu leo. Yesu ameniokoa. Kweli. Yesu ameniokoa. Hakika wacha niimbe, Yesu amenifungua. Kweli. Yesu ameniokoa. Kweli. Yesu ameniokoa. Ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Baba. Msaidizi. Ninaye Baba, ninaye Baba. Anafungua. Ninaye Baba, ninaye Yesu. Vigelegele. Ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba. Anatenda. Ninaye Baba, ninaye Baba. Yeye ni moto, moto ulao. Ninaye Baba, ninaye Baba. Mshangilie. Ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye.
Sema amen.
Amen.
JT.
Oh, fire.
Sasa how is she feeling now?
Apostle, now after coming for the service, immediately when the child partook the Holy Communion, the mother is telling me, before, when they came for the service, the blood sugar was so high. She could read it from here well. She knows how to read. And she's telling me right now, the reading has just dropped to the normal sugar level, Papa.
Shangwe na nderemo. Shangwe na sema more fire.
More fire.
Hii ni mwaka ya extra
Ordinary miracle.
ordinary miracle.
Amen.
Sema extra ordinary miracles.
Extra ordinary miracle.
Pokea yako kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
Receive yours in Jesus' name.
I receive.
Can somebody say more fire?
More fire.
Shout Jesus.
Jesus.
Hey, Sema ororo.
Hey, hey. Ororo.
Our God is an extraordinary miracle worker.
Yes.
Holy Communion.
More fire.
Mnaonaje? Siliwaambia, what I'm doing, I'm doing practically.
Yes.
What the Bible says we're supposed to do.
Amen.
That power, once it enters the Holy Communion, anybody who takes the Holy Communion must receive extraordinary miracle.
Yes. Yes. Amen.
Now look here, even some of you, even if you check your phones, there's one that has come.
Wow.
Even some visas have come.
Yes.
Even some right now, your husband is waiting for you.
Hey, hey. Amen.
Your wife is waiting for you after this service.
Amen.
Even some after now, when you check your emails, you'll find your job has been answered.
Yes. Amen.
I prophesy to you
Prophesy.
today, you are making a mark in Jesus' name.
Yes. Amen.
2024, you will make a mark in Jesus' name.
Yes. Amen.
Somebody say more fire.
More fire. Hey.
Yaani mpaka kuna kitu ya kupima.
Yes.
Kuja niwekee mkono mbarikie kabisa. Hii upako muende nayo. Hata mkiwa Marekani itawalinda.
Yes. Amen.
Rabakoto.
Amen.
Baby, uko free. From today you are free. In Jesus' name.
Amen.
Power is coming on you. That's enough for you in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Apostle, mimi nakwanga nafungana kifua for the last one month now. Siwezi kaa bila kwenda hospitali nifunguliwe kifua. Hata leo nimekuja kama nimefungana kabisa, siwezi pumua. But vile nimeshika tu Holy Communion na nikakunywa, kifua ikafunguka, nikasikia baridi, nimesikia niko free, Apostle. Nashukuru Mungu.
What shall I say unto the Lord? To say thank you, Lord. What shall I say unto my Father? To say thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All I have to say, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All I have to say, thank you, Lord.
Holy Communion. Receive your permanent healing. No more sickness in Jesus' name. Mwana JTM, umejionea mwenyewe. Mwana Vision tipo tulipo, umejionea vile watu wamepona, vile watu wamefunguliwa. Ndio maana nimekuambia Jumapili hii haitakuwa ya kawaida. Najua Mungu atainua kiwango kingine. Najua utafunguliwa na utabarikiwa zaidi. Maana Mungu alisema kwamba mababu zetu walikula mkate kule jangwani, lakini walikufa. Lakini wale ambao wanakula hii mkate wataishi milele. Ndio maana vile umeona hizo ushuhuda, njoo ukitarajia ushuhuda wako. Na kwa hivyo nakukaribisha Jumapili hii kwenye special Holy Communion Service, na hii itakuwa full Holy Communion Service, mkate pamoja na divai. Na kwa hivyo njoo jiandae nafsi yako na roho yako. Leta wagonjwa, leta wale ambao wako na shida za kila aina. Yesu atamaliza hiyo udhaifu wote, na kwa hivyo nakukaribisha Jumapili hii kwa special Holy Communion Service. Karibu sana, na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Kila mara sisi husema JTM is always more fire. Amen.